Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.
Vipi mzee wa kazi meseniacha kuzima mziki, weka tucheze singeli baria. Mama jamani, weka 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 baria. Twende weka matia chini kwa chini mwendo aside. Weka matia chini kwa chini. Wanacheza singeli. Hapo chini wa singeli. Na Kinondoni singeli. Aya Ilala singeli. Kule Temeke singeli. Wanacheza kisingeli mama. We mabawa, we mabawa, we mabawa, we mabawa, wanacheza ye mabawa, we mabawa, we mabawa, wanakuwa na inama, inuka, asela na inama, inuka, wanakuwa na inama, inuka, twende tena, mingine wanakata nyoka, wanakuwa nakata nyoka, wauna nakata nyoka, wanakucha viato, viato, we mama cha viato, viato, wanakucha viato, viato, wanakucha viato, viato, twende, we mama kanituma nikanunue kuku wa kiume, we mama kanituma nikanunue kuku wa kiume, yule demu gume gume ameachika we kwa mume.
Serikali inataka ihifadhi. Hata Waingereza wanasema protection better than cure. Kwa nini wanasema protection is better than cure? Kwa sababu kweli neno lao, protection better than cure. Sasa sisi tunasema kuna safisha cure, no protection. Tunatafuta mabingwa kutoka nchi za nje watufundishe kuzuia crime namna hiyo. Ndio.
Naomba tukumbuke wote, tarehe 21 Mei mwaka huu tulizindua kampeni ya Mimi na Wewe pale katika viwanja vya Kisonge. Na wakati wa uzinduzi ule tulikuwa na malengo makuu matatu na malengo madogo mawili. Katika malengo makuu matatu, lengo la kwanza ilikuwa ni ujenzi wa madarasa 52 katika kipindi hiki kisichozidi Disemba mwaka huu. Na lengo kuu la pili lilikuwa ni suala la kuimarisha usafi wa mazingira, na eneo la tatu ambalo nalo pia la msingi sana ni la kuwawezesha vijana. Tulianza na eneo hili la kuwawezesha vijana kwa namna moja au nyingine, lakini leo tumesema tuanze uzinduzi sasa wa utekelezaji wa ile kampeni. Na tunazindua utekelezaji kwa sababu muda hauko nasi. Sasa hivi tuko mwezi Agosti 2017 na madarasa haya tunatamani kwamba ifikapo Januari 2018 yaanze kutumika yote. Na tumefanya hivyo kwa nini? Kwa sababu tuna changamoto kubwa ya madarasa ndani ya mkoa wetu. Zaidi ya madarasa 1450 yanahitajika. Kwa hiyo ili kusudi kuonyesha kuwa nasi tuko tayari, tulisema kwamba kupitia kampeni ya Mimi na Wewe tutaanza kuyakamilisha madarasa yote ambayo yameanzishwa kwa nguvu za wananchi. Na hapa tulipo kulikuwa kuna msingi ambao umeanzishwa kwa zaidi ya miaka 6 iliyopita. Lakini sisi dhamira yetu ndani ya kipindi cha wiki moja na wiki moja na kidogo madarasa haya yawe yamekamilika. Kwa hiyo dhamira hiyo itatimia endapo wadau sote au wahusika sote tutakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunatoa kila aina ya mchango ambao tunao. Tungelipendelea zaidi michango ya vitu kuliko fedha au hela. Na tunapenda hivyo kwa nini? Kwa sababu vitu tunaamini kuwa tukivipeleka katika eneo husika, basi wananchi wataweza kujituma na kuweza kukamilisha lengo lililokusudiwa. Na kwa wale ambao Tunakumbuka ama kwa historia ama kwa kuona, malengo makuu ya mapinduzi ya kujitawala ni kufanya kazi. Na katika kufanya kazi tunachotakiwa cha msingi, tufanye kazi kwa nguvu zetu wenyewe. Wananchi tumewahamasisha katika eneo la Kijitoupele kwa muda wa wiki moja na nusu iliyopita, na wao wamehamasika, tunawapongeza sana. Na leo tumekuja kutekeleza ile hamasa yao ya kujenga pamoja. Mimi mwenyewe mkuu wa mkoa leo sipo ofisini. Ofisi yangu leo imehamia Kijitoupele. Ni kuonyesha kwamba na mimi mwenyewe niko committed na kazi hii. Sasa commitment hii ya kuja kuwa na mimi niko pamoja na wananchi, ninawakumbusha wananchi wenzangu katika maeneo mengine. Usio unafanya kazi ofisini au serikalini ama sekta binafsi, ukadhani kwamba huna mchango wa kuchangia kwa nguvu katika eneo lako. Ni wajibu wetu sote. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wote wa mkoa wa Mjini Magharibi, Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla, tuwe mstari wa mbele katika kujenga taifa letu. Taifa letu litajengwa na sisi wenyewe, hata toka mjomba nje ya Tanzania kuja kuijenga Tanzania.
Kizamani ilikuwa bado mwamko ulikuwa mdogo sana, kwa hiyo utakuta kina mama wengi walikuwa wanaona tabu, labda tuseme kujitokeza, lakini mpaka sasa hivi kina mama wengi wameimarika, na ndio natuona hapa hadi zetu ndio kama hivyo, tuko bega kwa bega. Nimebeba matofali yanafika kama 10 hivi, na nimefika toka saa 12 asubuhi. Tulikuwa
Ambao wageni wetu kila tunaiona kidogo ndiyo mwanzo nyumba zitamalizika mashamba roshani.
Binadamu yoyote mwenye akili timamu na akiwa amesoma na amefaulu katika kusoma somo lolote lile, basi akipewa kazi anakuwa mbunifu. Haichukui ile kazi kama alivyopewa, kama tuseme mkuu wa wilaya akawa ndo mkuu wa wilaya tu, yeye na wilaya tu, lakini ile wilaya itaka kujengwa, na wilaya ni watu, watu wataka kujengwa, wilaya ni majengo, majengo yataka kujengwa. Sasa katika wakati wake akiwa katika dhamana ile, anakuwa na kitu ubunifu. Akishajaliwa na Mungu kitu ubunifu, na akachukua ubunifu ule akaweza kushirikiana na wenziwe wale wanaofanya nao kazi, wakamkubali na ule ubunifu akaukubali, basi daima ule ubunifu ukisambazwa kwa watu, jambo kubwa linatokea. Kwa hivyo mtu akiwa anapewa kazi anakuwa mbunifu. Huu ni ubunifu. Kajijua kwamba anataka misaada namna chungu nzima ili wilaya yake ende. Kajua skuli anapaswa kusaidia, hospitali anapaswa kusaidia, nyumba za wazee zinapaswa kusaidia. Nifanye nini? Nifanye ubunifu wa namna. Kwa hivyo kafanya ubunifu. Ubunifu huu ni upe jina lizagae. Engeweza kuita hata kungumanga, engeweza kuita, lakini katafuta jina kidogo lina mahusiano mimi na wewe.
Mimi binafsi kwanza niseme ni tukio ambalo sikutaraji kuwa wananchi watahamasika kiasi hichi, na sikutaraji kwa sababu utamaduni huu wa kujitolea hapo kipindi cha katikati kidogo ulikatika katika, na katika kukatika katika huko ukaanza kusahaulika, na kwa kusahaulika kwake huko kumetupelekea sasa kwa muda mrefu kidogo tumekuwa tukisubiri wafadhili, tukisubiri michango katika kuhakikisha kuwa tunajiletea maendeleo katika maeneo yetu. Miaka ya 64 mara baada ya mapinduzi, huu ulikuwa ni utamaduni wa kila siku. Kama umetembelea maeneo ya majengo ya Michenzani na maeneo mengine, majengo yote ya maendeleo aliyojenga Mheshimiwa Rais wa Zanzibar wa kwanza marehemu Abeid Amani Karume, majengo yote yale yalijengwa kwa kujitolea. Serikali ilitoa vifaa, wakatafutwa mafundi ndani ya watumishi wa umma, wananchi pamoja na watumishi wa umma wakawa wanakwenda kujitolea kila siku, ndio tumefikia maendeleo yale. Kwa hiyo tulichorudi leo kukifanya ni kurejesha ile history, kurejesha historia na kufanya kwamba wananchi nao sasa waone kwamba ule utamaduni una tija kubwa na una manufaa makubwa kwao na kwa taifa letu. Kwa hiyo tumekuja hapa leo kwa kuanza kuwakumbusha. Kwa hiyo ni wasihi sana wananchi, tuendelee kuwa mstari wa mbele, tuendelee kujitolea, tuendelee kujitoa kwa ajili ya maendeleo yetu na taifa letu. Jukumu la kujenga taifa ni la kila mwananchi.
Mfanya kazi yote anaotoka nje akitaka hapa shilingi 600 basi tena akiziweka zitamfaa sana kwao, maana hapa atapata vitu bure. Nanasi shilingi hapa hamuishi watu watatu, nanasi moja 1 shilingi. Sasa watoto walio mashuleni idadi tangu 8,000 mpaka 10,000, na idadi yetu sote Unguja na Pemba watu 354,000, hatujafika hata nusu milioni. Lazima nikwambieni wakati wa ukoloni moja katika vitu vilivyokuwa haifai mwanadamu kumdhulumu mwenzie. Ndiyo maana lazima utawala wa kisultani
Weka tepu fundi, weka tepu hiyo.
ni zawadi kwa kiumbe yoyote itokanayo na Mwenyezi Mungu, na kila mmoja anajua kwamba zawadi ile mwisho itaondoka. Basi kuondoka katika haki yake mtu nadhani kafanya kitu kilicho bora nyuma ya ulimwengu. Wale wa Afro Shirazi Party, maelezo yetu manifesto ya Afro Shirazi Party.
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyuta 149 nyuta 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.